Nikiwa naelekea kuhitimisha hotuba yangu, naomba nitoe maelekezo muhimu kwenye baadhi ya maeneo na mengine mtasheneza kupitia mjadala wenu. Kwa wizara, la kwanza, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, mkishirikiana na wadau wengine kwenye sekta hii ya elimu, endeleeni kuimarisha na kuboresha mifumo ya elimu ya biashara katika ngazi zote za shule, vyuo, na kuhakikisha kwamba inakidhi mahitaji ya soko la ajira ambalo leo tunatamani tulifikie. Na muhakikishe kwamba mitaala inazingatia mabadiliko ya kiuchumi na maendeleo ya kiteknolojia. La pili, taasisi za elimu na zile za mafunzo ya biashara, hakikisheni mnakuza ushirikiano na sekta binafsi. Ushirikiano huu utasaidia sana katika kubaini mahitaji halisi ya soko na kutoa mafunzo na elimu inayoendana na mabadiliko ya sekta ya biashara. Taasisi za elimu zinahitaji kutengeneza fursa za mafunzo ya vitendo kwa wanafunzi kwa ushirikiano na makampuni ya biashara. Nimekusikia mkuu wa chuo, nimekusikia Dr. Hosea mwenyekiti, namna ambavyo mnapanua wigo wa kozi mbalimbali za muda mfupi mfupi, muda wa kati na muda mrefu. Haya ndio ambayo na mimi nasisitiza kwamba endelezeni jitihada hizo. Tatu, kwa Wizara ya Viwanda na Biashara, kwa kushirikiana na taasisi za umma na binafsi, fikirieni namna kuongeza jitihada katika kukuza ujasiriamali hapa nchini, na jambo hilo mlifanye kwa Watanzania wote, vijana, watu wa umri wa kati, lakini pia hata watu wazima. Anzisheni vituo vya ujasiriamali kwenye maeneo muhimu. Dodoma wameanzisha eneo linaloitwa Machinga Complex, limekutanisha wajasiriamali wote wako pale, kila mmoja anapata fursa yake. Na naambiwa ni kwa sababu tusitembei usiku wa manane, naambiwa mpaka saa 8 usiku mpaka asubuhi biashara inaendelea. Na imefika sasa hata familia zinajua umuhimu wa kusimamia biashara yao. Tumeambiwa pia ziko familia zimepangiana muda wa kuja kuuza hizo mali. Mwingine anaanza asubuhi mpaka saa 8, mwingine saa 8 mpaka saa 6, mwingine saa 6 mpaka asubuhi. Haya ndio mambo tunataka tuyaone na yanafanyika huko nje. Na wakati mwingine ukienda huko nje, ukija leo unamkuta sio yule uliyomkuta juzi. Kumbe wanafanya zamu, familia inafanya zamu. Je, na sisi tunayo hiyo? Tulizoea kuona Wahindi tu, lakini Waafrika sisi kila mmoja ukikaa wewe siku haupo unafunga duka. Umwachii mama wala mtoto. Unaogopa utatoka na chochote. Lakini lazima tupanue wigo, tuwe na mawazo ya kibiashara wote. Tujue namna ya kuanzisha, namna ya kuendesha, lakini pia kufanya tathmini. Nne, katika enzi za mabadiliko ya kidigitali kuna umuhimu wa kutumia teknolojia katika kuboresha elimu ya biashara. Hii inahusisha kutumia jukwaa la mtandao kutoa mafunzo ya biashara, na kwa hiyo vyuo vyetu anzisheni majukwaa ya biashara ili kuzungumza biashara, kutoa mafunzo ya biashara, na watoa mihadhara ni sisi tu wataalamu. Na hapo mnaweza majukwaa haya yanaweza kuwa ya ngazi tofauti tofauti, na hawa wasomi walikuwa mwaka wa tatu, mwaka wa pili, mwaka wa kwanza, na wapangiwe session zao wakatoa uzoefu wao wa taaluma wanaoipata. Kwa tuwe na majukwaa hayo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ulipokuwa unaendelea kuplani kuwa na jukwaa la vijana kwenye sekta ya ujasiriamali, wewe huna shida, tuna chuo cha biashara hapo. Wanafunzi wale wote 800 wale ni lecturers kwenye hiyo session yako, wana taaluma ya biashara wale. Kwa unaweza ukaamua kuanzisha katika kila wilaya, na unawaalika hawa wanachuo tu, alafu unamwalika na mkufunzi mkuu mmoja kuja kusikiliza kijana wake. Na kwa hiyo wakufunzi watatumia nafasi hiyo kuassess vijana wao, si ndio? Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, natarajia lile kongamano lako lile, mmoja kati ya mwadhiri ambaye nitatamani kumsikiliza na mimi naomba nichomekee niwe mgeni rasmi siku hiyo, ili nije nisikilie msomi wetu anavyoshuka mambo ya kibiashara akihamasisha wenzake. Kwa hiyo hili ndio ile ambalo nimelisema hapa. Lakini pia matumizi ya programu za kisasa za biashara zipanuliwe, matumizi ya teknolojia yaimarishwe, Na nitoe rai kwa taasisi za elimu na mafunzo ya biashara kujikita katika matumizi ya teknolojia, hasa katika kuhamasisha ufanyaji biashara kwa sasa, kwa karne hii. Tano, nitumie nafasi hii kutoa wito kwa taasisi za elimu kuhimiza wataalamu wetu mlioko vyuoni kuendelea kufanya tafiti. Najua leo mtatoa taarifa za tafiti zenu, lakini endeleeni kufanya tafiti na mtumie matokeo ya tafiti hizo kuboresha mbinu za biashara, lakini pia hata uboreshaji wa utengenezaji wa bidhaa ambazo zina masoko mazuri. Hii itasaidia sana kuboresha ubunifu na kuingiza kwenye ushindani wa ubunifu huo. Sita, kutokana na changamoto ya upatikanaji wa fedha za kuanzisha miradi, kuanzishia biashara kwa maana ya mtaji, wizara tengenezeni utaratibu wa kuainisha maeneo yote yenye fursa za kupata mitaji kwa wajasiriamali wetu na ijulikane iko wapi. Tunaambia tunayo mifuko ndani ya serikali, wajasiriamali wajue. Taasisi za kibenki za kifedha ambazo zinatoa mikopo zijulikane, na nyie muwe mstari wa mbele kuzungumza na taasisi za fedha swala la marejesho na interest rate, ili pia kila mmoja anayetamani kuanzisha biashara ajue anapotaka kuanzisha biashara anatakiwa kuwa na sifa ipi. Moja kati ya sifa ni kuutunza mtaji, kuusimamia mtaji na kurejesha marejesho ya mkopo. Ukifanya hilo, utafanya biashara vizuri na kila aina ya biashara. Na leo tumeona makampuni mengi yanakuja yanakopesha bidhaa mbalimbali, ufanye biashara alafu utamrejeshea. Nawe inafanya biashara pia. Kwa hiyo tuwape taaluma hii. Saba, kwa vyuo vya biashara, wekeni umuhimu wa kutoa elimu ya maadili ya biashara. Kuwe na uwazi wa ufanyaji biashara, uwajibikaji katika kufanya biashara. Hata kama biashara ni ya mtu binafsi, lakini muhimu sana watu wakajua namna ya kuwajibika kufanya biashara, uwazi katika biashara. Sasa tunajua kuna taasisi inakuja kuchukua kodi, lazima kuwe na uwazi hivi katika kufanya biashara. Lakini ukijua kwamba unalipa kodi, lazima ujijengee nidhamu ya kufanya biashara. Lazima uwaambie wateja wako, wewe dukani kwako unapatikana muda gani na unafunga muda gani, kila mmoja atabiri muda wa kuja kwa wakati wake. Kwa haya yanahitaji pia yafanywe na vyuo vyetu. Mnapopata nafasi huko kwenye mitaala yenu, haya lazima pia yaingie, ili vijana wetu wanapomaliza vyuo wawe na hiyo kichwani, alafu waende wakatekeleze. Hii itasaidia sana tabia, kuondoa tabia zisizofaa za leo anaonekana dukani, kesho haonekani, alafu mteja anakata tamaa na biashara inadorora. Ndugu wanakongamano, vyuo vya biashara, fanyeni mapitio ya mitaala yenu. Tunataka kuwe na mitaala inayowajenga wasomi wetu kupenda kubuni na kufanya biashara. Wasomi wetu wa sekta ya biashara ambao mko hapa, zingatieni mtaala wa biashara ili kila mmoja anapomaliza masomo afikirie zaidi kufanya biashara kuliko kusubiri kuajiriwa serikalini. Serikalini nafasi zenyewe zimejaa na wengi ni vijana wana miaka 30. Kwa ili atoke hapo mpaka awe na miaka 60. Kwa hiyo kuna miaka 30 mingine ya kusubiri. Sasa ukisubiri tu ajira serikalini, utakuwa na ilaumu serikali kila siku. Sasa vyuo vyetu kupitia mtaala wetu uanze kuwajenga wasomi kwa baada ya kusoma atumie elimu yake kutekeleza yale aliyoyapata kwenye shule, kwenye masomo yake, katika kujipatia uchumi wake. Nimefurahi sana kuona nilipokwenda kufanya ziara Kilombero, nikakuta vijana watatu waliomaliza SUA wameamua kukaa Kilombero, wanafanya biashara ya mchele. Walikodi kwanza warehouse, godown, ghala, Wakapata mtaji kupitia taasisi za fedha, wameanza kununua mchele na kujiunganisha na masoko. Masoko yenyewe shule za sekondari za boarding za serikali na binafsi, na taasisi ambazo zinahitaji mchele class 1 na masoko ya Dar es Salaam. Wanafanya biashara. Wa Kilombero mjini wanachukua kule Chita, wanaleta hapo mjini, halafu wanapeleka Dar es Salaam. Wako pale akiwa wanasafirisha na malori, mafuso yako pale, wanajiunganisha. Haya tunataka kila mwanachuo anapomaliza elimu, basi elimu hii isaidie katika kuanzisha ujasiriamali baada ya kumaliza kozi. Nataka niwaambie serikali ya awamu ya sita, baada ya kugundua hili tukalazimika kuiagiza Wizara ya Elimu. Na Mheshimiwa Rais alimwambia waziri kwamba tunataka tuone mnabadilisha mtaala. Mtaala huu wafanye wanaomaliza kozi mbalimbali. Baada ya kumaliza kozi ile itumike katika kuanzisha shughuli yoyote ile ambayo inaweza kumletea uchumi mfanyi wananchi huyu. Kwa hiyo nimalizie hotuba yangu kwa kuwapongeza wote kwa kufanikisha uwepo wa mkutano huu ambao mimi naamini utajadili mambo mengi, na hayo mtakayojadili basi tupate mapendekezo, na kwa wakati wote wa mjadala hapa kutakuwa na viongozi watabaki hapa wakisikiliza, waziri mwenyewe au atamwachia katibu mkuu na wakurugenzi, lakini pia hata mkuu wa wilaya naye pia hapa Dodoma anafanya vizuri. Leo naweza nikamwombea udhuru Mheshimiwa mkuu wa wilaya asihudhurie kwa sababu najua ana kazi kubwa. Nataka tu abaki ofisini, anafanya kazi, anaangalia TV. Kuna tukio kubwa Mwanza, na yeye ni mdau. Kwa hiyo nimwombee leo asibaki hapa. Wakikosa tukio leo huwa anaugua kabisa kabisa kabisa. Mheshimiwa DC. Ni nini vile? Simba anacheza Mwanza. Huwa anaugua kabisa sipoona hao watu wakicheza. Kwa hiyo namwombea udhuru yeye jioni ile, sasa akapewa ruhusa na mkuu wa mkoa akaenda huko ili aone. Lakini wengine wote mbaki hapa ili tupokee mapendekezo ya serikali. Lakini mwishoni yataratibiwa vizuri, yataenda wizarani.